Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Watu watano wamefariki dunia papo papo katika ajali iliyotokea barabara kuu ya Morogoro Iringa, eneo la Iyovi Mikumi wilayani Kilosa mkoani Morogoro. Ajali ambayo imehusisha gari dogo Toyota Allion IT yenye namba za usajili IT 6954 DNN iliyokuwa ikitokea bandarini jijini Dar es Salaam kuelekea mpakani Tunduma, kugongana uso kwa uso na gari kubwa la mafuta aina ya Mercedes Benz yenye namba za usajili RAE 518C iliyokuwa ikitokea mkoani Iringa kuelekea mkoani Morogoro. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoani Morogoro SACP Fortunatus Musilimu amesema waliofariki katika ajali hiyo watu watano wakiwemo wanaume wanne na mwanamke mmoja ambao walikuwa katika gari dogo Toyota Allion IT.
Kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Fortunatus Musilimu, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro. Imetokea ajali ambayo imehusisha magari mawili kugongana na kusababisha vifo na uharibifu wa magari hayo. Gari la IT lilipofika katika eneo hili la Iyovi liligongana na gari lenye usajili RAE 518C na Tera RL 2686 aina ya Mercedes Benz. Katika ajali hii watu watano wamepoteza maisha. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya Mtakatifu Kizito hapa Mikumi kwa uchunguzi na utambuzi. Magari yote mawili yamepata uharibifu, na nitoe wito kwa madereva kuendesha magari kwa kuzingatia sheria, lakini vile vile kwa kuzingatia hali ya barabara pamoja na mazingira yake. Ukiangalia kabisa kwamba katika eneo hili kuna kona kali. Hii kona ni kali sana. Hili eneo lote la Iyovi hili ni eneo ambalo lina kona kali. Lakini ukizingatia pia kwamba mvua ilikuwa inanyesha, kuna kona kali, mvua inanyesha, lakini dereva huyu alishindwa kuchukua tahadhari, akaendesha gari kwa mwendo kali, gari likamshinda. Ile kona ilimshinda ile. Unaona ile.